Audio Jungle.
Kuhusu masuala ya kisheria na mikataba ya madini. Lakini la tatu, elimu kuhusu masuala ya mazingira. Lakini la nne, katika suala la elimu, elimu juu ya masuala ya matumizi bora ya ardhi. Lakini pia elimu kuhusu masuala ya usalama mahali pa kazi. Tunavyofahamu kumekuwepo na changamoto nyingi za ajali wakiwa katika shughuli za uchimbaji, wadau mbalimbali. Lakini pia jambo lingine kuhusu masuala ya sayansi na teknolojia yanayohusiana na masuala ya madini. Sambamba na hilo, kuhusu matumizi ya kemikali na madawa. Tutayafahamu hayo yote kupitia kongamano hili kubwa ambalo litafanyika katika wilaya yetu ya Chunya na mkoa wa Chunya wa kimadini. Maana kwa mkoa wa Mbeya tuna mikoa miwili ya kimadini, iko mkoa wa Chunya na mkoa wa Mbeya. Elimu ya masuala ya ulipaji wa kodi, lakini pia pamoja na elimu kuhusu kuandika maandiko ya kuvutia wawekezaji na taasisi za kifedha kwa ujumla wake. Lakini yako masuala ya masoko. Katika masuala ya masoko, katika maonyesho haya pia kutakuwa na biashara ya uuzaji wa vito, mikufu, pete, heleni na vitu vingine vya thamani, ikiwa ni pamoja na uuzaji wa dhahabu yenyewe. Ndugu wanahabari, pia kutangaza biashara hii ya madini. Maonyesho ni sehemu muhimu sana kwa makampuni na taasisi za fedha kuweza kutangaza biashara zao pamoja na watoa huduma wa kuuza mitambo na vifaa vyenye teknolojia ya kisasa kabisa, ambapo vitarahisisha shughuli kwa wachimbaji wa madini, wadau mbalimbali, wafanya biashara, lakini pia na wanunuzi kwa ujumla pamoja na dealers wote. Pia kutakuwa na fursa za wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati pamoja na wachimbaji wakubwa kuonyesha uwezo wao wa kiwango chao cha uzalishaji ili kuwasaidia kupata mikopo na mashine za kisasa ili tuweze kuongeza uzalishaji wa madini. Mikopo kutoka kwenye mabenki na kupata masoko ya kuuza dhahabu ndani na nje ya nchi. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu unazalisha dhahabu kwa mwezi zaidi ya kilo 350 mpaka kilo 330, kilo 380 na kuingizia serikali zaidi ya bilioni 2 kwa kila mwezi kwenye sekta hii ya madini kwa mkoa wa Chunya wa dhahabu, na mkoa wa Mbeya pia kwa mwezi tunaingiza zaidi ya kilo 10 za dhahabu ukilinganisha na hapo mwanzo tulikuwa hatuna mkoa wa Mbeya wa madini. Lakini pia kutakuwa na jambo la kujifunza. Maonyesho haya yatakwenda sanjari na kongamano la madini ambalo wakufunzi, wawakilishi wa taasisi na makampuni mbalimbali wataweza kutoa mafunzo yatakayolenga kuwasaidia wachimbaji kujifunza na kujadili kwa pamoja changamoto zilizopo katika sekta ya madini, ambapo washiriki wote wa semina hii watapewa vyeti vya ushiriki wa fursa hizi za madini na kadhalika. Fursa za uwekezaji na kutangaza mkoa wetu wa Mbeya wa madini na mkoa wa Chunya wa madini. Maonyesho haya yatafungua fursa mpya ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya tumeenda mbali zaidi, kwani tuna dawati maalum la uwekezaji. Hivyo maonyesho haya yana tija kubwa katika kuongeza GDP. Na kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Mbeya na taifa kwa ujumla, sisi kama mkoa wa Mbeya ni mkoa wa tatu kwa GDP nchini, tukitanguliwa na mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza. Kwa sisi kama mkoa wa Mbeya, pato letu na changio letu kwenye sekta mbalimbali tumefikia zaidi ya trilioni 9. Wataalamu kutoka kituo chetu cha uwekezaji mkoa watatoa maada na msaada katika eneo hilo upande wa uwekezaji na fursa zilizopo katika mkoa wetu wa Mbeya. Ndugu wanahabari, maonyesho haya yatakuwa ni jukwaa la pamoja litakalowezesha kukutanisha kila mwaka kuweza kujadili changamoto na mafanikio yetu katika sekta ya madini kwenye mkoa wetu wa Mbeya na mkoa wa Chunya wa madini. Ndugu wanahabari, katika maonyesho haya tunatarajia kuwa na taasisi mbalimbali.
Naitwa George Lupenza. Mimi ni kati ya wakurugenzi wa kampuni ya One Voice Marketing Agency. Ningependa kuelezea namna hii tukio litakavyokuwa kwa hizo siku 5. Ni mkoa wa pili kitaifa kwa uzalishaji wa dhahabu Lakini sifa ya pili ya Chunya, wachimbaji wengi ni vijana. Hakuna makampuni, wachimbaji wengi tuna wachimbaji, tunasema wachimbaji wadogo wadogo. Ndio maana unaweza kukuta kwamba uwepo wa wawekezaji na wadau wa kibiashara utakwenda kuwainua sana wachimbaji hawa wadogo wadogo ambao asilimia kubwa wanatokea sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona shughuli yetu inawahusisha vijana. Kwa kuwahusisha vijana kwenye shughuli hii, katika hizi siku 5 pia tutakuwa na matukio mbalimbali kama vile burudani za muziki zitakuwepo pale, tutakuwa na wasanii kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, kuhakikisha kwamba vijana wanaburudika, lakini pia wakipata elimu. As tukiweza kupull hiyo crowd ya hawa wadau, hawa walengwa wa wadau, ma targeted market, maanake kwa wadau wetu na wawekezaji wetu hii inakuwa ni new market au market segment, kwa ni soko lao jipya la kibiashara. Kwa ukitazama pia Chunya mahoteli ni machache, tunataka hoteli ziongezeke. Tukitazama Chunya wadau wanaotoa mikopo ya vifaa na fedha kwa ajili ya hao wachimbaji wadogo ambao wengi ni vijana.
Audio Jungle.